Baada ya kuzunguka kwenye mikoa 22 nchini, chama cha ACT Wazalendo kinatarajia kuanza ziara zake jijini Dar es Salaam kwa kufanya mkutano katika viwanja vya Mwembe Yanga. Mbali na kufafanua kuhusu Azimio la Tabora kwenye mkutano huo, chama hicho kinatarajia pia kuzungumzia masuala mbalimbali yanayoendelea kujiri katika duru za siasa hapa nchini. Akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya chama hicho, katibu wa mipango na mikakati Habibu Mchange anasema
Katika mkutano huo masuala mbalimbali ya kitaifa yataibuliwa. Mkutano wetu wa Mwembe Yanga utakaohutubiwa na viongozi wa kitaifa wakiongozwa na kiongozi wa chama ndugu Kabwe Zuberi Zitto, mwenyekiti wa chama Mama Anna Mghwira, katibu mkuu wa chama Samson Mwigamba. Tunataraji kuwa na mkutano mkubwa Mwembe Yanga na tunawaomba muwaambie Watanzania washiriki na sisi. Mkutano huo utasisitiza dhamira yetu kwa Watanzania katika kuishi kwenye misingi ya haki, undugu, umoja, mshikamano na kutumia miiko iliyoweka katika Azimio la Tabora linalohuisha Azimio la Arusha.
Mchange amekitupia lawama Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kuweka vijana wanaovuruga mikutano yao kwa kuzomea. Akifafanua kuhusu sakata hilo, anasema
Wamekuwa wakifanya hivyo kwenye mikutano yote, lakini wamekuwa wakifanya kwa sababu ya hofu. Wamepoteza mashiko, hawana tena misingi wanayoisimamia, hawajui wanachokisimamia. Kwa hiyo wanafikiri wao shida yao ni kupambana na sisi na ACT. Wanasahau adui ambaye tunatakiwa tupambane naye sisi ACT, ambaye ni ujinga, ambaye ni maradhi, ambaye ni ujinga, maradhi na umasikini, ambaye adui huyu analewa na CCM. Kwa hiyo sisi wala hatutangazi ugomvi na Chadema, tunawaambia tu wasipate shida. Wao ni chama cha siasa na sisi ni chama cha siasa. Sisi tunafanya siasa na wao wafanye siasa.
Peter Edson, Mwananchi Digital.